Jamii imeombwa kuwasaidia waathirika wa maafa ya mvua kisiwani Pemba. Zainab Abdallah na taarifa zaidi.
Kufuatia mvua za masika zilizonyesha nchini zilisababisha wananchi kukosa makazi baada ya nyumba zao kuvunjika. Fatma Bint Rasuul Foundation kupitia mwakilishi wake Dr. Omar Dadi Shajak amemkabidhi bati 720 mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mwanajuma Majid Abdallah kwa ajili ya waathirika wa maafa ya mvua za masika mkoa wa Kusini Pemba.
Rasul Foundation imeungana na wananchi na viongozi mbalimbali wa Zanzibar kuwafariji wenzetu ambao wamepata maafa haya. Maafa haya ni mtihani kwetu sote, ni mtihani kwa waliopata maafa, lakini na ni mtihani sisi tuliopo karibu. Jinsi gani tunaweza kuwasaidia ili na wao warejee katika maisha yao ya kawaida. Ni imani yangu kwamba na wao wamelipokea, kwa sababu maelekezo tunaambiwa tukipata matatizo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Akipokea msaada wa bati hizo, mkuu huyo wa mkoa amesema.
Mwakilishi wa Fatma Binti Rasuul Foundation kwa kuweza kutufika sisi mkoa wetu huu wa Kusini. Shukrani zetu za dhati sana kwa serikali yetu ya mkoa, kwa foundation hii ambao mmejitoa kusaidia kweli kweli. Tunawathamini sana ya kuangalia na wao waweze kujimudu kurudi katika maeneo yao ambayo wanatoka. Hilo la muhimu ndo ambalo tunaliangalia, na ndio wafadhili wanaokuja kwa sasa tunawaomba sana waendelee kutuchangia vifaa ili tuweze kuwasaidia wenzetu waliopata maafa waweze kurudi katika makazi yao.
Kwa upande wao waathirika wa maafa hayo wameziomba taasisi nyingine pamoja na mashirika kuendelea kuwasaidia hususan vifaa vya ujenzi, kwani hadi sasa hawana makazi rasmi ya kuishi.
Mungu awajalie waliotoa misaada hii waendelee kutoa misaada. Leo wametupa mabati, kesho watupe na mengine, kwa sababu bati tupu hatuna pa kuiweka, na sisi wengine tuwanyonge. Kwa hiyo na watu wengine vile vile wafadhili wajitokeze, inshallah wazidi kutusaidia na sipate pa kulala.
Bati hizo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 14 zimetolewa kwa familia 18, ambapo kila familia ilipewa bati 40 pamoja na fedha taslim shilingi 50,000 kwa lengo la kusafirisha bati hizo katika maeneo wanayoishi. Fatma Bint Rasuul Foundation imeendelea kutoa misaada katika maeneo ya waathirika wa mvua hizo kisiwani Pemba. Nikiripoti kutoka Chake Chake Pemba, mimi ni Zainabu Abdallah wa TIF.